Mafundisho ya leo ni kuhusu ndoa. Tumsifu Yesu. Na mwenye alianzisha ndoa ni Yesu mwenyewe. Tumsifu Yesu. Maana katika kitabu cha kwanza, baada ya kuumba vitu vyote na hata kumuumba mwanadamu, akakaa chini na akafikiria, wazo likamujia likasema ya kwamba si vyema mtu huyu kukaa peke yake. Tumsifu Yesu. Nitamfanyia msaidizi ambaye atakuwa pamoja naye akimsaidia. Tumsifu Yesu. Hiyo ndiyo ndoa ya kwanza ambayo Yesu mwenyewe anaifunga hapa chini ya jua kwa watu wake. Tumsifu Yesu. Mtumishi wa Yesu, endelea.
Mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe hai.
Ndio. Ndio.
Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Mstari wa 20.
Ndio.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Ndio. Amina. Amina. Adam, Yesu alipomleta duniani alimpatia majukumu. Tumsifu Yesu. Tunaona ya kwamba jukumu la kwanza ni kupeana majina kwa wanyama wote wa mwituni na vitu vyote ambao Bwana Mungu aliviumba. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo hii inatupatia picha gani? Hii inatupatia picha ya kwamba wakati Mungu anakuleta hapa duniani anakupatia jukumu. Tumsifu Yesu. Lakini katika hayo hali neno linasema ya kwamba hakuona mtu wa kumsaidia huyo Adamu wa kwanza. Tumsifu Yesu. Ndiposa wazo likamjia ya kwamba nitamletea msaidizi ama nitamfanyia msaidizi wake, maana kazi ni nyingi, anahitaji mtu huyu msaidizi. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu.
Mstari wa 21.
Ndio.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Ndio. Ndio.
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Ndio.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa kati ya mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke.
Ndio. Ataitwa mwanamke.
Mwanamke.
Tulia kwanza. Tumsifu Yesu. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito ili amfanyie msaidizi wake. Tumsifu Yesu. Adamu katika hiyo hali Mungu akatwaa ubavu mmoja wake akatengeneza msaidizi wake. Hakumpa jina huyo Mungu, bali akamletea Adamu mke wake. Tumsifu Yesu. Adam alipoamka kutoka kwa usingizi akapata ameletewa mwanamke ambaye Yesu mwenyewe aliahidi akisema ya kwamba atamfanyia msaidizi wake. Naye Adam alipomuona mwanamke yule alipendezwa sana. Tumsifu Yesu. Na akasema, huyu ni mfupa wa mfupa wangu, ni nyama ya nyama yangu, nami nitamuita mwanamke. Tumsifu Yesu. Na ninaona ya kwamba wakati Adamu alipotoka katika usingizi, Akapata ya kwamba ameletewa mkewe, alifurahi sana. Tumsifu Yesu. Kama vile sisi nasi pia, mtu anapompata mke wake ama mtu anapopata ubavu wake, huwa kunakuwa na upendo mwingi mahali pale. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mara ya kwanza ulipompata mke wako kulikuwa na furaha nyingi, kulikuwa na yani ulikuwa humfichi kitu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ulikuwa unamfurahia kama vile Adam alipomfurahia mke wake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndoa ya kwanza kufungwa chini ya jua ni Mungu mwenyewe alimletea Adam mke wake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa huyu Adam anamuita Mungu Baba. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na tena anamuita Mungu mkwewe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana kule unakooa unahitaji wale wazi
Wako.
kule unakooa. Kwa hivyo huyu Adam alikuwa na bahati sana, maana Mungu ni baba yake, na tena Mungu ni mama yake, na tena Mungu ni mkwewe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana Mungu alimletea mke wake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini sisi tunaenda kutafuta wenyewe. Tumsifu Yesu. Kule tunakooa tunaita wakwe.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini tunaona ya kwamba Adamu alifurahia, na hivyo ndivyo inavyotakikana. Wakati mtu anampata mke wake, anakuwa na furaha nyingi na upendo mwingi kwa mkewe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na hakuna kitu huwa anamficha. Wanapatana, wanaongea mambo yao kwa pamoja. Wakitaka kufanya jambo lazima washauriane. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu.
Mstari wa 24.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Ndio. Ndio.
Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Hawakuona haya. Tumsifu Yesu. Neno linatuambia ya kwamba kijana atamwacha wazazi wake, atawaacha wazazi wake, naye msichana atawaacha wazazi wake, na hao wawili watakuja pamoja, na tena hawatakuwa ni wawili tena, bali watakuwa ni mwili mmoja. Tumsifu Yesu. Nao kwa lugha nyingine tunaita mtu na mkewe. Tumsifu Yesu. Hakuna kitu kimebadilika, maana neno linasema ya kwamba wote, msichana alitoka kwao na kijana naye akatoka kwao, wakaja pamoja na wakawa mwili mmoja, na ikawa ni mtu, ikawa si wawili tena, bali wote ni kitu kimoja. Tumsifu Yesu. Hii inatupatia picha gani? Hii inatupatia picha ya kwamba mkeo ni umpende. Tumsifu Yesu. Kwa sababu ni sehemu ya mwili wako. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hauwezi kuchukia kiungo kimoja cha mwili wako. Tumsifu Yesu.
Amina.
Bali unajipenda, unapenda viungo vya mwili wako vyote. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba mke alitoka kwa mume. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na hata neno linasema ya kwamba wote walikuwa uchi na hawakuoneana haya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mke na mume si wanakuanga uchi? Tumsifu Yesu. Kuna mtu anaoneanga mwingine haya, lakini mtu mwingine akitokea ndio haya inatokea, si ni kweli?
Hapana. Amina.
Lakini wakiwa wawili, kwa sababu ni neno linasema, na hivyo ndivyo Mungu alivyosema, wakiwa wawili hawawezi kuonekana haya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini haya ilikuja kwa sababu gani? Mtumishi wa Yesu, endelea hapo Mwanzo 3 tuone aliyeleta haya ni mtu gani huyu?
Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni
Ndio.
aliyowafanya Bwana Mungu.
Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Ndio.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema tusiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Tusiabudu. Amina. Amina. Sasa tunaona ya kwamba mtu wa tatu anaingia kwenye ndoa ya waliounganishwa ili akaweze kuseparate hiyo ndoa. Tumsifu Yesu. Nyoka alitokezea alipoona ya kwamba Adamu amepewa mkewe na Adamu amefurahia sana kuwa na mkewe kama vile Mungu alivyoahidi ya kwamba atamfanyia msaidizi. Akaona wana raha nyingi sana na wanafanya mambo yao kwa pamoja. Shetani hakupendezwa. Tumsifu Yesu. Kama vile shetani hapendezewi na ndoa zetu, shetani akamtime mkewe Adamu akiwa peke yake, akamnyemelea, akaanza kumkoroga. Tumsifu Yesu. Anamwambia ya kwamba ati hivi ndivyo Mungu alivyosema ya kwamba matunda ya mwituni haya yote msiale, bali mkule ile moja tu, ile ya katikati. Mwanamke anasema ya kwamba hapana, tuliambiwa ya kwamba haya matunda mengine yote tunaweza kukula isipokuwa hii tunda, huu mti mmoja tu ambao uko katikati la shamba la Edeni, tusiale matunda yake wala tusiaguze. Tumsifu Yesu. Licha ya kuwa Mungu aliwaumba Adamu na Hawa akawaweka katika shamba la Edeni ili wakalitunze, lakini aliwapa masharti yake ili wayafuate. Tumsifu Yesu. Na masharti haya ndiyo haya ya kwamba wanaweza kula matunda ya shamba la Edeni, lakini kasoro mti mmoja tu na matunda yake wasiuguse wala wasiale matunda yale. Tumsifu Yesu. Ndiposa tunaona ya kwamba sheria ikiingia mahali inashinda mwanadamu. Tumsifu Yesu. Adamu alipoambiwa hivyo, nafikiri Adamu ndiye aliambiwa, labda naye akaambia mkewe, lakini Mungu alinena na Adamu ya kwamba haya matunda ya mti wa bustani ya mti ya Edeni, haya matunda yote mnaweza kuyala, lakini kasoro hii moja msiguse wala msiale matunda yake. Lakini tunaona shetani naye amekuja kupindua. Tumsifu Yesu.
Amina.
Endelea mtumishi wa Yesu.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa,
hakika hamtakufa,
kwa maana Mungu anajua ya kwamba
kwa maana Mungu anajua ya kwamba
siku mtakayokula matunda ya mti huo
siku ile mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho,
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu,
nanyi mtakuwa kama Mungu,
mkijua mema na mabaya.
mkijua mema na mabaya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nyoka amekuja kudanganya Hawa. Tumsifu Yesu. Anamwambia ya kwamba hakika hamtakufa, bali Mungu anajua ya kwamba mtakapokula mtafunguliwa macho mupate kuona, kuoneana haya. Na mpate kujua mema na mabaya, na mtakuwa kama Mungu. Tumsifu Yesu. Shetani ameleta mawazo yake kwa mwanadamu. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Mwanamke alipoona ya kuwa
Mwanamke alipoona ya kuwa
ule mti wafaa kwa chakula,
ule mti unafaa kwa chakula, unapendeza macho,
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika
nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa,
kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala,
basi alitwaa katika matunda yake na akala,
akampa na mumewe,
na akampa na mumewe, naye akala.
naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili,
Wakafumbuliwa macho wote wawili,
wakajijua kuwa wa uchi.
wakajijua kuwa wa uchi. Tumsifu Yesu. Kama Adam, kama Hawa angekuwa na ufahamu kiasi, angemwambia nyoka, ngoja niende nimuulize mume wangu. Tumsifu Yesu. Mahali hatari inatokea katika ndoa zetu ni ya kwamba wakati shetani anaingia kujaribu mmoja wetu, huwa tunafanya maamuzi ya kukubaliana na shetani pasipo kurudi kushauriana vile tulipatana. Tumsifu Yesu. Maana nina uhakika kama Hawa angemwambia shetani, nimekusikia vizuri vile umesema, lakini kabla sijayala haya matunda, wacha niende kwa mume wangu nikamuulize, tushauriane. Nafikiri shetani angemwacha Hawa, angeenda zake. Tumsifu Yesu. Vile vile katika ndoa zetu tunaona ya kwamba wakati mtu anampata mke wake anakuwa na furaha nyingi. Kadri siku zinavyosonga anaanza kuwa na marafiki wengine kando na mume wake. Tumsifu Yesu. Na katika wale marafiki shetani huchukua opportunity ya kuingia katika yule rafiki yako mmoja kuanza kuharibu ndoa yako. Tumsifu Yesu. Unapata mlikuwa mnaelewana, mlikuwa mnapendana, mlikuwa mnafanya mambo yenu kwa pamoja, lakini rafiki anapoingia mambo inaanza kubadilika. Tumsifu Yesu. Rafiki wa kwanza katika ndoa yako, anayeingilia ndoa yako ama mambo ya ndoa yako, si rafiki tena, bali ni nyoka, naye ni shetani. Tumsifu Yesu. Nina uhakika kama Hawa angelikuwa na ufahamu kidogo tu, akasema ya kwamba ni kweli shetani umenena yaliyo yako, lakini sasa kabla sijakula haya matunda na kukuza huu mti, wacha niende nikamshauriane na mume wangu, na uhakika ya kwamba wangelishinda hiyo dhambi. Tumsifu Yesu. Na kupitia kwa dhambi mambo mengi yaligeuka. Tumsifu Yesu. Maana mpangilio wa Mungu uligeuzwa na shetani, matokeo yakaanza kutoka mengine. Tumsifu Yesu. Ndiposa marafiki ambao tunawapata, hatusemi kwa mwanamke peke yake, hata kwa mwanaume pia kunao marafiki ambao ukishikana nao wanaweza kukuharibia ndoa yako. Tumsifu Yesu. Hao ni marafiki wa dunia hii. Tumsifu Yesu. Tukirudi katika mambo ya spiritual pia, maana tutaongelea pande zote mbili. Tumeona ya kwamba Mkewe Adam alifeli ama alianguka mtihani kwa sababu ya kuchukua hatua mwenyewe pasipo kumconsult mume wake ambaye ni Adam. Tumsifu Yesu. Katika maisha ya kiroho pia, nasi pia kunayo maamuzi ambayo tunafanya sisi wenyewe pasipo kumshirikisha Yesu. Tumsifu Yesu. Na tunapofanya maamuzi hayo pasipo kumshirikisha Yesu, matokeo yanakuwa mabaya zaidi. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu, tuone matokeo ambayo yalitokea.
Wakashona majani ya mtini
Wakashona majani ya mtini, washajifahamu sasa haya imeondoka.
wakajifanyia nguo.
Wakajifanyia nguo, sasa wanaoneana haya.
Kisha wakasikia sauti
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikinena,
ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
ndio, ndio,
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
ndio,
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Amina, amina. Angalia matokeo ambayo yanatokea baada ya mtu kumpata mke wake, baada ya mtu kufurahia ya kwamba ameletewa msaidizi. Baada ya kutenda dhambi, shida inaingia. Tumsifu Yesu.
Amen.
Baada ya kumtenda Mungu dhambi, hautaki kuonana na Mungu tena. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Dhambi imekuzuia usimuone Mungu, bali unaona aibu zako. Tumsifu Yesu. Tunaona Adam na Eve baada ya kumwasi Mungu hawamuoni Mungu tena, bali wanaona aibu zao. Mungu anapokuwa anawatafuta ili anene nao ama afanye nao ibada kama kawaida ama kama desturi ilivyokuwa, kila jioni Yesu alikuwa anawatembelea Adamu bustanini wakifanya ibada. Sasa ibada haiko tena, imefurugwa na shetani. Kinachoonekana ni aibu zao, wanaona aibu zao badala ya kumuona Mungu. Tumsifu Yesu. Wanasema ya kwamba tunasikia sauti yako tunaogopa, maana sisi tuko uchi. Hauwezi kuonana na Mungu wakati dhambi umeitenda, dhambi imesimama. Dhambi inazuia mtu kumuona Mungu. Tumsifu Yesu. Nayo dhambi inakuonyesha aibu zako. Baada ya kutenda dhambi utaona aibu ama utaona hukumu. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu.
Mstari wa 11.
Ndio.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi?
Ndio. Ni nani aliyekwambia uuchi?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Umekula yale matunda niliyokuagiza usiyale?
Adamu akasema,
Adam akasema,
huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami
huyu mwanamke ulionipa awe pamoja nami
ndiye aliyenipa matunda ya mti huo
ndiye aliyenipa matunda ya mti huu nikala.
nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
nini hili ulilolifanya?
ni nini hii umeifanya?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Mwanamke akasema, nyoka amenidanganya nikala. Tumsifu Yesu. Hapa tunaona ya kwamba baada ya mwanamke na mwanaume kushirikiana kumtenda Mungu dhambi, wanaona aibu. Baada ya aibu, kulaumiana kunaingia. Sasa si msaidizi tena, ni huyu uliyenipa.
Huyu naye anaulizwa, anasema ni nyoka ndiye alinidanganya. Tumsifu Yesu. Baada ya dhambi kuingia katika ndoa, kile kinayofuatizia ni kulaumiana. Tumsifu Yesu. Tunaona katika maisha ya wawili wanaopendana ama mke na mume, wanapokoseana na kutendeana dhambi, kinachofuatizia ni kulaumiana. Upendo unaondoka, bali lawama ndio zinakuja. Tumsifu Yesu. Tunaona Adam na Eve sasa si upendo, si kufurahiana tena, bali ni kulaumiana. Huyu ndiye aliyefanya hivi, huyu ndiye aliyefanya hivi. Hata sasa maisha tunayoishi, tuseme kwa mfano, aidha mwanaume ama mwanamke akitoka nje ya ndoa akienda kulala na wanawake wengine ama wanaume wengine, alafu apate kule ugonjwa. Anapopata kule ugonjwa akileta nyumbani, ikija kujulikana ya kwamba sasa nyinyi wote ni wagonjwa, mnaanza kulaumiana, ni wewe ndio ulileta. Mwingine anasema ni wewe ndio ulileta. Unaona sasa, ambapo sio hivyo ndio Mungu anapenda. Mungu anapenda ndoa zetu zikaweze kuwa kamili. Tumsifu Yesu. Zikaweze kuwa na upendo. Ninasema nini? Ninasema ya kwamba wakati unapotaka kufanya maamuzi ya kutenda jambo, hebu shauriana, usilitende peke yako, bali njoo ukashauriane na mwenzako. Tumsifu Yesu. Katika hiyo hali tutashinda dhambi ambayo zinatuotea kila wakati. Tumsifu Yesu. Kama Eve angekuwa na subira kidogo, angemwambia nyoka ni ya kwamba nimekusikia ni kweli, lakini wacha niende nimuulize mume wangu, ninajua ya kwamba hiyo dhambi hawangeingia. Tumsifu Yesu. Maana Adamu angemwambia hapana, Mungu alisema wachana na nyoka, nao wangelishinda dhambi. Lakini sisi tunaingia katika dhambi kwa sababu ya kuchukua uamuzi. Baada ya kudanganywa, tunachukua uamuzi, tunafanya kile jambo pasipo kushauriana na mwenzako. Tumsifu Yesu. Lakini tukiwa na subira kidogo ama tukiwa na ufahamu fulani, hatuwezi kukimbilia kufanya jambo. Ni vizuri ukaweze kushauriana na mwenzako. Tumsifu Yesu. Ni vizuri kabla hujafanya jambo, njoo, hata kama unanuia kufanya, kabla hujafanya, njoo ukae na mwenzako, mkeo, maana mke wako ni sehemu ya mwili wako. Hakuna kitu kibaya ukimwambia mambo yako. Njoo mshauriane, mke wangu, nilikuwa ninataka kufanya hivi ama nimesikia hivi na hivi, tufanye vipi, unaonaje? Mshauriane. Nafikiri katika kule kushauriana itakuwa ni rahisi kushinda dhambi. Tumsifu Yesu. Maana dhambi zinatutenga na Mungu wetu, lakini Mungu wetu angependa tuwe na yeye kila wakati, lakini kwa sababu ya dhambi inatutenga na Mungu wetu na matokeo yanakuwa mabaya zaidi. Tumsifu Yesu. Vile vile wamama watauliza ya kwamba najua hapa wazee wameokoka na wamama pia wameokoka. Wamama watauliza, na kama niko na mume ambaye ni mlevi, nitaenda kushauriana na yeye vipi? Tumsifu Yesu. Ataniambia nini? Najua sisi waokovu mara nyingi tunajipatianga haki, hata wale pia ndio na walevi, lakini pia si umempenda vile alivyo, shauriana tu na yeye. Na hata kama utaona ushauri wake hautoshi, tunaye Baba ambaye ni Mungu. Shauriana na Mungu, muulize Mungu, je, jambo hili nikilifanya itakuwaje? Mungu atatoa jibu ambao ni la kamili. Tumsifu Yesu. Maana hata Hawa angeshauri, angengoja, maana Kila jioni Mungu alikuwa anakuja kuwatembelea. Tumsifu Yesu. Kama Hawa angekuwa na subira ama angekuwa na ufahamu kidogo na angoje amwambie shetani, okay, nimekusikia, ni sawa, tutafunguliwa macho, tutakuwa kama Mungu and ABCD, ni sawa kabisa, lakini ngoja, kila jioni huwa tunakutana na Mungu, nitaenda kumuuliza haya mambo umeniambia. Nafikiri nyoka angekimbia. Tumsifu Yesu. Hangeendelea na story tena. Tumsifu Yesu. Ni kitu gani kilimfanya Adamu, huyu mwanamke akubaliane na uamuzi wa shetani haraka pasipokuwa na subira? Kwa sababu jioni wanakutana na muumba wao. Mbona asingesubiri amuulize Mungu ya kwamba nyoka ameniambia hivi, je, ni kweli ama si kweli? Angepata jibu ambalo lina sawa na hawangeingia katika dhambi. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo uharaka wetu wa kufanya mambo ama wa kufanya maamuzi unaweza kukuweka mahali pabaya. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu.
Mstari wa 14.
Ndio.
Mstari wa 14 nasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo,
Ndio. Nyoka, kwa sababu umefanya hayo,
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote.
na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Ndio.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Ndio.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Ndio.
Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Kisigino.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu
Ndio.
wako na kuzaa kwako.
Ya punishment akasema, mwanamke utazaa kwa uchungu, nyoka aende kwa mavumbi, mzee naye atafute kwa jasho akimlisha huyu mke na watoto. Tumsifu Yesu. Tunaona ya kwamba baada ya Mungu kupeana hiyo hukumu, Adamu alizaa ama Hawa alizaa mtoto ambaye anaitwa Kaini, na akazaa mwingine anaitwa Abel. Tunaona ya kwamba dhambi ziliambatana na hawa watu, vile walivyozitenda ziliambatana nao. Wao walimuasi Mungu, watoto wao nao wakamuasi Mungu. Tumsifu Yesu. Tunaona Kaini anaingiwa na hasira na ghadhabu, anamuua ndugu yake. Tumsifu Yesu. Uzao wa nyoka. Tumsifu Yesu. Na generation zinaenda namna hiyo baada ya dhambi kutendwa. Dhambi isipotubu, ninasema hivi, hata Adamu wangelikuwa na ufahamu kidogo, baada ya kumtenda Mungu dhambi, wangejifahamu, wakarudi wakatubu, nafikiri hiyo hukumu ingepunguzwa ama ingeondolewa. Tumsifu Yesu. Lakini dhambi inabaki kuwa dhambi. Wakati unapotenda dhambi na kuanza kujitetea, unapoulizwa ni kwa nini umefanya hivi, badala ya kushuka chini na kutubu, unaanza kujitetea. Tumsifu Yesu. Tunaona Adam anajitetea ni huyu, naye mwanamke anajitetea ni nyoka. Kwa sababu hiyo Mungu akapitisha nini? Hukumu. Tumsifu Yesu. Nayo hukumu ikafuata vizazi vyao. Tumsifu Yesu. Hata nasi pia dhambi isipotubiwa inabaki kuwa ni dhambi. Tumsifu Yesu. Dawa ya dhambi ni kutubu. Tumsifu Yesu. Hata kama tunakoseana katika ndoa zetu, jambo ni kwamba unapogundua ya kwamba umetenda dhambi, ni vizuri ushuke chini ukaweze kutubu. Unapotubu dhambi ile inaondolewa. Tumsifu Yesu. Maana hivyo ndivyo Yesu ametufundisha. Lakini kwa sababu ya kujitetea, dhambi inabaki Kuwa ni dhambi na inaendelea kufanya madhara katika maisha yetu siku baada ya nyingine. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo dawa ya dhambi ni kutubu. Unapogundua ya kwamba umemtenda mwenzako dhambi, shuka chini ukaweze kutubu, maana usipotubu hukumu inakuja. Tumsifu Yesu. Kama Adamu na Eve wangelishuka chini wakamwambia Mungu, tumekutenda dhambi, tusamehe. Nina uhakika Mungu ni Mungu mwenye rehema, angewarehemu na adhabu hii ambao walipewa hawasingeipata. Tumsifu Yesu. Katika mambo ya roho, Yesu anatufundisha mara nyingi tuwe ni watu wa kusamehe na kunyenyekea na kutubu kila wakati, tusijipatie haki wala kujitetea. Tumsifu Yesu. Unapotenda dhambi, wachana na kujitetea, shuka chini ukatubu, utaponya mambo mengi ambao yanaweza kutokea katika maisha yako. Tumsifu Yesu. Ninasema hivi kwa sababu gani? Kunazo dhambi zimetendwa na hata wazee wetu, hata wazazi wetu ambao sisi hatuzijui. Tumsifu Yesu. Ni wewe katika ukoo wenu, ni wewe ambao umepata neema ukaokoka ama ukaokolewa. Tumsifu Yesu. Lakini ukoo mzima ungali katika dhambi na unaendelea katika hiyo hali, na dhambi zinaendelea kuzaana, zikizaana, zikirundikana na zinaleta madhara mengi katika ukoo zetu na hata katika familia zetu na hata katika ndoa zetu. Maana dhambi isipotubiwa ingali imesimama, inabaki kuwa ni dhambi na inaendelea kufanya madhara. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo dawa ya dhambi ni kutubu. Tumsifu Yesu. Ninasema hivi kwa sababu kuna wakati mimi nimeokoka katika ukoo wetu, mimi na mke wangu huyu na semeji yangu, watu watatu, na ukoo wetu ni mkubwa. Tumsifu Yesu. Hatujui ni mambo gani yaliyotendeka, lakini kuna hali ambayo ilikuwa ikiendelea katika ukoo wetu ambayo ilikuwa inatuumiza. Tumsifu Yesu. Kila mwaka ikifika mwezi wa 8, lazima katika ukoo wetu mtu akufe, tunazika. Yaani mwezi wa 8 ilikuwanga nuksi kwetu. Tumsifu Yesu. Na hiyo hali iliendelea kutoka hizo siku za nyuma hivyo hivyo. Kwa mwaka ilikuwanga na mara, yaani miezi miwili, mwezi wa 8 na Januari tarehe 1, 2, 3, 4, hapo lazima jambo lifanyike. Tumsifu Yesu. Tusielewe ni mambo gani ambao inaleta madhara haya. Siku moja nikiwa katika kanisa ile niliyokuwa, mtumishi wa Yesu akatembelewa na Roho wa Yesu. Wapendwa, Yesu anaweza. Tumsifu Yesu. Akasema ya kwamba tuombe kwa sababu kuna mambo ambayo yanatusumbua, hatujui inatoka wapi. Lakini tuingie kwa maombi, tuvunje hizi hali ambazo zinatukumba. Maana tumeokoka, lakini unapata mambo yanafanyika kwa jamii ambayo licha ya kuwa wewe umeokoka, lakini jambo likitendeka kwenu linakuaffect hata wewe. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo pia tutetee zile nafsi zisiangamie. Akasema tufunge, tuvunje zile tutubu. Alisema tutubu kwa makosa ambayo yalifanywa na mababu na mababu. Kama kulikuwa na maagano huku yavunjwe ili hali hii isiendelee. Tumsifu Yesu. Basi tuliingia maombi, tukaomba, tukawa tunaombea jamii sasa. Sasa ni maombi ya Kuombea, wewe unaombea jamii yako ama ukoo wenu, na mimi naombea ukoo wangu. Kila mtu anaombea ukoo wake vile anavyoweza ama vile Roho atakavyomuongoza. Basi mimi nilichukua hiyo hatua nikaombea ukoo wetu ili hiyo hali ikaweze kusimama, Mungu ikiwezekana asimamishe. Tumsifu Yesu. Na tulifunga kwa muda wa 2 weeks, na baada ya kumaliza kufunga tukatoa dhabihu kwa ajili ya hiyo, yani shukurani vile Mungu alitusaidia tukafunga na tukamaliza, na hiyo ikawa imeisha. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu, alisimamisha hiyo hali. Tumsifu Yesu. Na hatuziki tena. Tumsifu Yesu. Na miaka imeenda, miaka mingi, hiyo hali ilisimama hivyo hivyo mpaka wa leo hatuziki tena. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Tunao uwezo wa kutetea hata jamii zetu. Tumsifu Yesu. Lakini ukifunuliwa na ukisimama na Yesu. Tumsifu Yesu. Nimesema hivyo ni ukoo wetu. Ukoo wa kina Mama Sara sijui wa kwao walifanya nini. Tumsifu Yesu. Lakini akitaka anaweza kufunga kwa ajili ya ukoo wao, na pia tunaweza kusaidiana. Lakini nanena kwa ukoo wetu, nilichukua jukumu na nikafunga kwa ajili ya hiyo hali. Ilikuwa inanikera kila mwaka. Ikifika mwezi wa 8 tu tarehe 1, mimi roho iko juu juu, maana ninaweza kupokea habari mbaya, na ilikuwa inakuja. Tumsifu Yesu. Lakini nilipochukua hatua nikafunga na nikamwambia Mungu niondolee hii hali, hakika Yesu ni mwaminifu, alisimamisha. Tumsifu Yesu. Na hivi sasa ukoo wetu wako ni wazima, na ninashukuru kwa hilo jambo. Ninasema nini? Dhambi isipotubiwa inabaki kuwa ni dhambi. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tunao uwezo wa kusimamisha mambo mengi ambayo yanatusumbua katika jamii zetu na katika ndoa zetu. Tunapomwambia Yesu, anao uwezo wa kuyasimamisha. Tumsifu Yesu. Usiseme ya kwamba siwezi. Yesu hakuna jambo asiloliweza. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo mimi sina mengi, ninafika hapo, na ujumbe wangu ni kwamba tusiwe na maamuzi ya haraka pasipo kumconsult mwenzako ama kumconsult Mungu. Tumsifu Yesu. Katika mambo ya spiritual tumwambie Mungu. Usifanye kitu kwa haraka pasipo kumuhusisha Mungu, na usifanye jambo pasipo kumuhusisha mke wako, ama mke nawe usifanye jambo pasipo kumuhusisha mume wako. Katika hiyo hali itakuwa ni rahisi kumshinda shetani na ujanja wake. Tumsifu Yesu. Sina mengi, najua ni mafundisho ya ndoa na tutaenda polepole hivyo na tutaelewa kulingana na vile Yesu atakuwa akitufunulia. Tumsifu Yesu. Kuna mama mwingine pia alikuwa na kauwezo fulani Mungu alimjalia hapa hapa Mombasa, akanunua kiwanja na akajenga nyumba, na hakuwa amemuhusisha mume wake. Ile nyumba ilipoisha ikawa iko tayari, mama alikuwa na wazo zuri, lakini tatizo ni kwamba hakumuhusisha mume wake. Tumsifu Yesu. Ile nyumba akapambana nayo mpaka ikaisha, ikawa iko sawa, ikawa sasa iko tayari watu kuanza kuishi. Sasa baada ya nyumba kuisha, akamwambia mume wake ya kwamba ninataka tugure hapa. Mume wake akamuuliza, unataka tugure hapa tuende wapi? Akasema ya kwamba nimejenga nyumba mahali fulani Na hiyo nyumba imekwisha na iko tayari watu kuingia, ni kutoka tu tubebe vitu tuende tukaanze maisha pale. Na mume wake hakukubali, alimwambia ya kwamba mbona haukunihusisha kabla haujaanza mipango ya hiyo nyumba? Kwa hivyo mimi sitakubali kwenda kuishi kwa nyumba yako kwa sababu haukunihusisha. Tumsifu Yesu. Na ilileta shida, maana ilibidi mama aende kwa nyumba hiyo peke yake na akaacha mzee amekodisha. Hii ni
Nataka ushirika nawe,